Kumekuwepo na taarifa ambayo inasambaa kwenye mitandao ya kijamii ikihusisha klabu ya Young Africans kutoka Dar es Salaam, na sehemu ya taarifa ilikuwa inasomeka kama ifuatavyo: yahusu maombi ya kibali cha kufanya maandamano ya amani. Ndugu husika na kichwa cha habari hapo juu. Uongozi wa klabu ya Young Africans unakusudia kuitisha maandamano ya amani ya wananchi wapenzi na mashabiki wa klabu ya Yanga katika jiji la Dar es Salaam. Maandamano haya yana lengo la kuwasilisha malalamiko ya klabu ya Yanga kwa Waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo juu ya dhulma, unyanyasaji, uonevu na ukandamizaji unaofanywa na Shirikisho la Soka Tanzania TFF na washirika wake dhidi ya klabu yetu. Kwa barua hii tunaomba kibali kwa ajili ya maandamano hayo ambayo yamepangwa kufanyika Ijumaa tarehe 9 ya mwezi wa 4 mwaka 2021 kuanzia saa 4 asubuhi. Maandamano yamepangwa kuanzia makao makuu ya klabu yetu Jangwani kupitia Baraza la Kongo, Msimbazi, Uhuru, Kawawa hadi Uwanja wa Taifa zilizopo ofisi za Wizara ya Michezo. Unaona, taarifa ikasema asante. So hii ni taarifa ambayo imeonekana kwenda viral sana kwenye mitandao ya kijamii, and taarifa ambayo imetolewa na klabu Young Africans baada ya kuweza kuiona hii taarifa ikisambaa kwenye mitandao ya kijamii ni wao kuja kukanusha kuhusiana na uwepo wa taarifa hii, ambapo taarifa hii kwa mujibu wa kile ambacho kimechapishwa kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Club Young Africans ni kwamba taarifa hii ni ya uongo na inaomba ipuuzwe. Uongozi wa Club Young Africans unaendelea kufanya jitihada za kushughulikia masuala yote yanayohusu club kwa msingi na taratibu zilizowekwa. Kwa hiyo hii ni taarifa ya uongo na inapaswa kuweza kupuuziwa na mashabiki wote ambao wanaonekana kuweza kuzungumza kwa namna moja ama nyingine, kwa ambaye unaendelea kuitizama na kuifuatilia kwa sasa kupitia hapa hapa kwenye YouTube. So hiyo taarifa ya maandamano si kwa ajili ya kuweza kupinga Frederick Mwakalebela Mwaka au sio Mwakawise kufungiwa na Shirikisho la Soka nchini Tanzania TFF kwa kipindi cha muda wa miaka 5 ni taarifa za uongo na zinapaswa kuweza kupuuzwa kwa mujibu wa tagi ambayo imeweza kuwekwa hadharani na uongozi wa Club Young Africans, kwa sababu ni taarifa ya kupuuzia na ni taarifa ambayo haina ukweli wowote.